Previously on 7 Years Waiting.
I knew after the IVF, ai, hakuna story ingine.
Akatuangalia, akasema congratulations.
Tulifurahi. Tulilia.
Tuko tunataka tu ionekane tu.
Kukula nao alikuwa anakula sana.
Nakwambia nangojanga bibi shower wangu hivi. Ile siku itafika ndio itachachisha kuchachisha.
She was shocked and she cried.
But I think Mungu alikuwa anataka ni experience hiyo pain mama wanasikianga. Now I was ready to deliver my babies.
Not one child, but a number of them.
But the saddest thing is that we are not able to know about the mother. And you know that is very important. In theater, anything can happen. You can bleed, you can anything, you see, in theater. So it's good to know about the mother. And we were very worried.
We had no child for 7 years of marriage. This is our triplet story.
So mi nilikuja nyumbani, nikakaa, nikajaribu kuweka movie. Kuweka movie hakuna kitu naona. Nikajaribu kupika chai nikunywe, huwezi ukakunywa, mawazo ni mingi. Ukipigia mtu anakuambia tu, we ngojea tu, kama wako na daktari na Mungu wako hapo, kazi itafanyika vizuri. So nilikuwa stressed.
Hiyo time yenye alienda theater kupata hao watoto, tulikuwa tunakaa kila mtu ulikuwa unapata na receive calls mingi. Kila mtu anataka kujua kuko aje, kuko aje. And ilifika mahali watu wanaona nikaa sitaki kuambia what is happening. Nikaa nimejua news na nimenyamaza. Na I was also in darkness. Sikuwa najua what is happening.
Hadi kitu saa 5 ndio niliona simu yake ikipigwa. Sasa nikajiuliza, hii sasa hii simu si kwanza sikuchukua, nikajiuliza ni yeye ama ni hospitali inanipigia simu. Lakini nikasema tu wacha nichukue. Ndio nikasikia sauti yake, akaniambia ako sawa. Akaniambia ni alikuwa na bleeding, ndio alikuwa anajaribu control. So nikafurahia. Akaniambia amepata watoto watatu, wanaume watatu, na nikafurahia sana. Nilipigia mamangu simu, mama mzazi, na nikamwambia kwamba tumepata watoto watatu na wote wako salama kabisa. Na yeye hakukaa hapo, akapigia mama wa mke wangu, mother in law, na venye hiyo simu ilipigwa, mama mother in law alipiga duru kwa sababu aliambiwa watoto ni watatu, hadi akauliza ati ruga ni tutatu. Na hiyo duru yenye alipiga hadi ilifanya majirani wakuja kuona kwani ni jambo gani imekuja. Lakini venye walikuja aliwaambia msijali, ni msichana wangu ambaye amekaa miaka 7 ndio nafurahia. Sasa walifurahi pamoja, wakashukuru Mungu, wakaomba na wakaendelea kutuombea.
I remember a beautiful Thursday morning when we received a text and the news that Mary had delivered 3 children. It was a shocker. It was the most exciting news that we had received in the entire year. So we were so happy. We cannot even put words. We cannot explain it in words. It was an emotional morning for us as the best couple. Just imagining that Mary is a mother to 3 children even after the journey.
It was the most beautiful moment, and we just looked at each other and thanked God.
And I was very happy about Paul because I was thinking, how will Paul be when these children are going to be delivered? And to me, I was very happy. I thanked him and told him congratulations. And we kept on thanking God for this.
The news zenye tulipata next, tulipata the delivery news, the news, yani news tu zenye zilikuwa zinafanya usimame kwa mahali huko ukishukuru Mungu, na akapata watoto, the triplets.
I personally visited Mary tukiwa na Paul, na of course tukamwombea na tukamuencourage. And one thing I was giving her surety ni ya kwamba ni lazima watatoka wakiwa wazima.
So after that, after ame deliver, tukaambiwa watoto hawajafikisha kilo yenye wanafaa, so lazima wangeenda nursery. Na juu nilikuwa nimepitia hapo after kudeliver my first born, nilienda pia nursery for one month, so ni kitu nilikuwa nime experience. So after tulienda kumuona after ame deliver, she was so happy, so so happy, ati hakuwa anajua what was ahead of her, na mi nilikuwa najua. So hata venye tulienda mi na my husband na Paul, after Paul walienda na Mary, nikamwambia my husband, "Hey, Mary naona ako excited." It was on a Friday. Nikamwambia naona Mary ako so excited, but namhurumia because for now hakuna ile pressure, hakuna mtu anampea pressure because alikuwa amedeliver like two days ago. Hakuna mtu alikuwa anampea pressure ati leta maziwa, kuja nursery, angalia mtoto, sijui change diaper, fanya nini nini. Hiyo time tu wameacha kwanza a relax, a heal kwanza, afu ndio sasa aanze hiyo kwenda nursery. So nilikuwa naambia my husband, nahurumia Mary kwa sababu hajui ni nini iko mbele yake. Unaona vile ako happy, but Monday ikifika, reality itamhit.
Where the nursery is, ama the newborn unit is very far from the ward. You have to walk like, I think, 10 minutes so that you can reach to where you're going. And also there are a lot of challenges. So the journey for her, it was not smooth at all. You see, now she has 3 babies. She doesn't have milk. She doesn't know what to do or whom to talk to that maybe the nurses or whatever. She does. She, yani she's stranded. She was stranded because one thing, in nursery you have to bring the milk. You have to express whether you have or not. You have to bring milk.
Yes, it was challenging because remember nimetoka surgery hiyo CS ya kuwa deliver. Niko na pains za CS, hiyo kidonda bado haijapona. Bado tumbo yangu ilikuwa venye kulingana kwa sababu ya venye ilikuwa imeextend sana na hiyo venye uterus ilikuwa imetia, nilipata some complications ambazo zilinihitaji niitwe hadi daktari mkubwa cause nilikuwa na pain, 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 pain ambayo hawako wanajua inatoka wapi. But I thank God kwa sababu waliweza kujua hiyo shida ilikuwa inatoka wapi na wakaishughulikia na nikakuwa sawa. Sasa ni challenge yenye nilibaki nayo ni ya kwenda kuona watoto nini nursery, cause ni mahali una walk after every 3 hours you are supposed to go. Hujapona bado. Haya, unahitajika uende uwapeleke maziwa. Haya, kumbuka kukula hata hiyo nayo ilikuwa challenging kwa sababu bado uko na mashida zako za tumbo na wanahitaji maziwa, wanahitaji ni watoto watatu. You can imagine kuexpressia watoto watatu maziwa, na saa hiyo maziwa yenyewe hauna, madaktari hawataki kujua kama uko nayo ama kama hauna. Walikuwa wana expect uende express room ukuje na maziwa ufeed watoto. Na challenge yenye nilikuwa nayo pia Hao watoto hawakuwa the same room. Kuna mmoja alikuwa a bit, weight yake ilikuwa chini sana, na walikuwa wana manage na oxygen. So walikuwa on oxygen. So huyo alikuwa tofauti na hawa wengine. So na nursery una watu wanakaanga 1 hour. So hiyo kujigawanisha in that 1 hour, venye nitaenda nishughulikie hawa, niwapee maziwa, niwafeed, nimalize, nikuje nifeed huyu mwingine, huyu mwingine na huyu mwenye alikuwa on oxygen nilikuwa namfeed na tube. So it was challenging for me. And then another challenge, watoto wakipelekwa kwa nursery, somehow huwa wana drop. So wali drop, huyu mkubwa ali drop hadi 1.8, huyu baby B 1.5, baby C akadrop hadi 900 grams. Sasa tukaanza journey ya kugain weight sasa. It was challenging. But nashukuru Mungu kwa sababu hii baraka ilikuwa divine. Ilikuwa divine blessing kabisa, kwa sababu walikuwa wana gain weight venye hata sikuwa na kitu yenye sikuwa, venye sikuwa, yani walikuwa wana gain weight in a way that sikuwa naelewa how are we making it? Wana gain haraka aje? But hapo niliona ni Mungu aliwasaidia. So ilifika a point, after 2 weeks tukiwa NBU nursery, a time came sasa wakaniambia, "Sasa tutakutoa huku sasa tukupeleke place ingine," they call it Kangaroo, KMC, Kangaroo Mother Care. So, 'cause watoto wangu wako stable kabisa, hata mwenye alikuwa on oxygen sasa ako sawa, ako stable. Sasa shida yenye tuko nayo hapa sasa imebaki ni ya weight. Na ndio wa gain weight vizuri haraka, lazima ukuwe nao karibu. Remember, wakiwa nursery, unawaona after every 3 hours. So hata hiyo time ya kwenda kurelax, kukula, ndio sasa urudi tena, ilikuwa challenge. So ulikuwa unapata hata kukula siwezi kukula, sikuli vizuri na silali vizuri, si relax kwa sababu naangalia time ya kurudi kuangalia tena. So wakaniambia sasa penye tumefika, nataka sasa tuwatoe huku tuwapeleke Kangaroo Mother Care, at least ndio uweze kuwa na watoto wako karibu, uwafanyie kangaroo. Kangaroo ni kuweka watoto hapa ndani, at least wanapata joto ya mama, hiyo inawasaidia kugain weight haraka. So I was so happy, I was so excited, na nikaona hapo Mungu amenitumania, hapo Mungu amenikumbuka.
And that was the time I saw Wambo having a relief, even mental relief. At least you could see her smiling. You could see her happy. And also we were happy because at least when she was happy, she was able to get some milk, yeah, for the babies.
'Cause nakumbuka sister yangu akini encourage, 'cause alikuwa amepitia the same thing na mtoto wake wa kwanza. Alikuwa anani encourage, ananiambia, "Ufanyie mtoto wako kangaroo kabisa." But sasa wakiwa huko nursery, sikuwa na time enough ya kuwafanyia kangaroo. 'Cause tumepewa 1 hour. 1 hour ni kuwa feed, 1 hour ni kuexpress maziwa. Haya, kama unawapea hiyo maziwa ya hiyo ya NAN, kabla umix vizuri uwape. Sometimes hata nakumbuka kuna time nilikuwa nashughulikia mwingine hapa, nimeekelea maziwa hapa, kugeuka nikapata maziwa yangu imeibiwa na maziwa ilikuwa imeisha, hakuna maziwa ilikuwa imebaki. So I was so much discouraged. Nakumbuka mother-in-law akikuja nikamwambia, "Mimi nasikia niko na stress, maziwa yangu imeibiwa." But alini encourage akaniambia, hata sikuwa nafikiria, I think that time mtu anahitaji watu wenye watafikiria on your behalf. 'Cause at that time mtu hata huwa hafikiri vizuri juu ya kukuwa confused na kukuwa uko na mambo mingi unapitia. So mamangu akaniambia, mother in love akaniambia, "Wewe fanya hivi, we tahagiriria, unajifichia kamaziwa, ndio juu sometimes ulikuwa unapata maziwa inaisha hata kabla nishughulikie huyu mdogo, maziwa imeisha." So mi nilikuwa nasikia na vibaya sana, nasema, "Watu watawezi nihurumia, wanigawie maziwa yangu mingi kidogo juu mi niko na watoto watatu." But hawa hawako wanajua hivyo. Walikuwa wananiambia, "Wewe si wewe wa kwanza. Lazima ushughulike, ni watoto, utafeed watoto, ujigawanishe." So mamangu akaniambia, "Wewe utakuwa unagawa kamaziwa, unaficha, at least ni watoto wako wanapata maziwa."
Hata ukakuwa mwizi wa maziwa.
Sikuiba.
Oh.
So So like vile nilikuwa nimesema, time came sasa tukaambiwa tunaenda kangaroo mahali ambapo tutakuwa nakaa na watoto wangu, nitakuwa nawafanyia kangaroo venye vyote nataka.
And she also used to share the challenges that she was going through, the multitasking, the sleepless nights, juggling with the milk and the diapers and all that. And also the pressure from the nurses, because she had a lot of pressure because she had to manage the three children. There was one particular child that was underweight, and so she was required to give attention to the child and to the other two and also to herself. So it was not an easy journey for her. Of course, she had trauma. There were moments she would break down and trying to multitask of the three children, because I know that it was not an easy, but we used also to encourage her and just be like a support system, because according to the hospital rules, we could not visit the babies. We could not visit the babies actually. So it was just like a phone encouragement, just to tell her that you're going to make it and the children are going to make it.
Sasa kwenda hospitali kwangu ilikuwa ni kama mfanyikazi wa huko. Hata nilikuwa naambia wenye wanafanyanga huko kazi kwenye mke wangu alikuwa na watoto, wanipee kazi, badala nishindange nikienda nikifunga kazi yangu naenda nafanya kitu huko. Kwa sababu nilikuwa naamka asubuhi, napeleka uji, narudi nafanya fanya kazi, by saa 7 naingia tena, wamama wanakuwa wamepika chakula, shiro, watu wengi walikuwa wanasaidia, napeleka. Sikuwa na feel vibaya hata kama ilikuwa tight, sababu nilikuwa najua hii kazi yote nafanya sababu nataka kuona familia yangu imetoka ikiwa mzima.
Na in the next 2 weeks tulikuwa tumemanage kugain weight zilikuwa zinatakikana, especially kwa huyu mdogo. Hata sijui venye tuligain hizo weight. I think ni Mungu tu aliintervene, akatusaidia, akatuhurumia na maombi yenye watu walikuwa wanatuombea na Mungu kutaka kujionyeshana, kwa sababu kuna hata mama nakumbuka kuna mama anafanya kazi kwa hiyo hospitali, venye alisikia nimepata watoto watatu, aliniuliza, "Watatu wote wako uhai, wako sawa?" Nikamwambia, "Eh, he, nitakuja kuwaona," 'cause watu walikuwa wanashtuka, watoto watatu na wote wako sawa. So Mungu hangetaka kukosa kujionyeshana kupitia hawa watoto. So Mungu ali make sure hawa watoto watakuwa sawa, watasurvive nursery, watasurvive hata hiyo kangaroo huko kwa kangaroo mother care. Na time came sasa, it was a time to get to be discharged. Finally siku ikafika ya kuenda nyumbani na my bundle of joy, my three boys, cute handsome boys. It was like a dream for me. Niona kama ilikuwa kama ndoto, yani it's me going home na watoto wangu and ilinikujia in my mind, like in the book of Psalms 126, it says like that when the captives were brought back to Jerusalem, it was like a dream to them. And so to me, it was also like a dream. How we laughed, how other people laughed and thanked God for us. It was nice. It was nice. Nakumbuka tukitoka tu nao hivyo, tukitembea, nilikuwa tu naona like sijui naweza elezea aje. Ati kuna siku nilikuwa naenda hospitali kutoa mtu amepata mtoto. Sasa ni mimi leo nimekujiwa napeleka watoto wangu nyumbani.
Ile time tuliambiwa na discharge, tukaanza tukasema, "Hey, sasa tutampangia welcoming party." Tulikuwa tuna feel we still want to make her happy because ametufanyia vitu mingi tu. Tunatafuta vitu zenye zote tunaweza fanya kulingana na mambo yenye amefanyia watu. So tukasema tutamfanyia welcoming party. Watu wenye walikuwa tunapanga na wao baby shower, tulichukua wale the close friends na family members. Juu tuliona kwa nyumba tuwezi toshea, tuwezi leta watu kama 100 na COVID na watoto hatuwezi waleta, na pia still hatuwezi enda tuweke tent mahali Wambu atoke hospitali tumpeleke kwa tent.
Lazima tungempeleka home kwanza, arrest. So tulipanga hiyo welcoming party na very few friends and family members.
Mimi sikumwendea hosi sababu tulikuwa nyumbani na friends kadhaa tukimpangia surprise.
That day I remember waking up very early. By 12 nilikuwa nimedunga blue na white. Nangoja hiyo siku. Na pia tulingojea Wambu sana by the way. I think walikaa sana kabla clearance. I was the MC of the day. We cooked every kind of meal that day, waiting for our babies. I remember tukimsurprise, her coming. Wow, that day. Hizo ndio tunasemanga the day I'll never forget.
She had no idea that we were waiting for her. And so she came, and then we could hear the footsteps with the team. We closed, we actually even switched off the lights, just waiting for her.
Mimi nafungua mlango ya nyumba yangu, nasikia mama wamesema surprise. In fact nilisikia mtoto akilia.
Kuna katoi kawano beshte yake anaitwa Shironice. Tulikuwa tumejificha na hapo ndani kakalia. So Mary anashangaa, mi watoto wangu wako nje, nani analia kwa nyumba?
But kumbe ilikuwa mtoto mmoja mwenye alikuwa amekuja kunisurprise. So after nimeingia,
So we just welcome her with bursting and shouting and songs and dances. And mostly they were Thanksgiving songs.
The house was full. There was a lot of food, goodies, a cake, and people were there. Even people she couldn't imagine about, because some people came from far to celebrate and to welcome her back home and to tell her, congratulations, at least you've done something, as in, you've made it. You see, they know it's a journey. So they were telling her, congratulations, Mama, you've made it, you've seen God. There were a lot of songs to celebrate, and we thank God.
Kwa tumejiandaa vizuri, tumetengenezea watoto mahali kwa kukaa na kwa kulala. Sasa akikuja labda alikuwa worried, watoto watalala wapi? Ni watoto watatu, sijui watalala wapi, sisi tutalala wapi? Alikuja akakuta tumenunua kitanda, tumetandika kitanda vizuri, watoto wako na kwa kulala. She was so excited. Hata kukuta watu kwa nyumba, she was so excited, akalia, akafurahia. Na sisi tukaona tumeanza kulipa kidogo ile wema yenye ametufanyia.
Hiyo kitu ilini touch sana, cause nakumbuka nimekuwa nikipangia mama baby showers, mambo kama hizo, home welcoming, but now it was my turn kupangiwa homecoming party ya watoto wangu. It was ni kitu yenye sijui hata naweza elezea aje hiyo furaha. Ilikuwa furaha ambayo ilikuwa haina kifani. So we had a good time. Wakatu congratulate, wakatuombea, wakatupea gifts. Tulikuwa with my sisters, my friends, wengi wenye nimekuwa nikifanyia baby showers walikuwa hapo, they were waiting for that day. Pia hao wanifanyie kitu yenye itani touch kama venye nimekuwa nikiwafanyia kitu inawatouch, ama kama venye nimekuwa nikiwaorganize events zinawatouch. So they were there for us. Hiyo siku it was our turn and it was great. Ilikuwa hadi na Mrs. Reverend alikuwa, she prayed for us, wakatu encourage, wakatuambia tujitie nguvu. Sio rahisi kukuwa na watoto watatu kwa nyumba, but wakatuambia kwa sababu ni baraka ya Mungu, hii kitu haitawaletea machozi, itawaletea furaha, kwa sababu baraka ya Mungu huwa haifuatwi na machozi. So we thank God kwa sababu nyumba yetu finally ilisikika kilio cha watoto, ilisikika watoto wakiongea, wakilia, wakicheza, kama saizi wanacheza, wanaimba, and it felt nice. So tuliendelea na safari ya kulea boys. Our journey haikuwa, mi siwezi complain. The journey was good because tulikuwa na support ya wazazi wetu, our sisters, our friends. Kila time walikuwa wanakuja kutuvisit, kutusaidia, kuosha watoto, kuwa feed. Hakuna siku hata moja tunaweza sema ati watoto walitupea stress.
Mungu aliprovide NAN, walikunywa NAN hadi 3 months na tulipata hadi 6 months. In fact, it was 6 months walikunywa NAN maziwa, na Mungu alitusaidia tuka afford hiyo maziwa hadi 6 months. Na nakumbuka at 4 months tulifanyiwa surprise ingine, tulipangiwa surprise ingine.
After 4 months of the triplets coming home, we planned together with her family members and friends that we do a Thanksgiving as well as anniversary, their wedding anniversary. So we planned the occasion. It was a very big occasion, but because of the nature of Mary, she had so many friends that we wanted to incorporate into the program. So we mobilized a lot of her friends. There were so many, so we couldn't contain. We planned. We had like a committee just to plan about it. We even had a theme color of white and blue. So we had a lot of preparations. We had speeches. We had a cake. We had gifts for the children. It was a surprise for her. She didn't know that we are going to do this for her. And myself and some of the other children went to her place to prepare the babies and just to dress them up. And so she had left the babies at home. She didn't even know that we are going to bring them into the church sanctuary.
So venye hiyo time ilifika, Mary ilibidi tumdanganya danganya hivi. Tukamwambia juu alikuwa amekaa sana indoors, nikamwambia ujue si vizuri kukaa indoors sana, mtu hutoka at least ndio usigonjeke, ukuwe na time yako, unatoka nje, unapunga, una breathe, unapunga upepo, una breathe, at least unatoka place hauna watoto. And akatoka, akasikia, tukatoka na yeye. Kwanza alitoka mbele akaniambia, "Ah, wacha kwanza niende, nimeambiwa na Paul niende mahali kwa salon, niende nitengeneze nywele na makucha, alafu we tutaenda na we place tulikuwa tunaenda baadaye." Nikamwambia ni sawa. Saa hizo kuna watu tuna communicate na wao wako church, tunapika, watu wa deco wanatayarisha huko. Time yenye ilifika tunajua kila mtu ashafika, and then watu wa salon place alikuwa still tulikuwa tumewaambia msimmalizie haraka, kuna place tunataka kumpeleka na tutaki arudi home kwanza. So sasa tunaongea na watu wa salon, tunaongea na watu wako church na tunaongea na watu wako home. Tunawaambia mtayarishe watu, tutawaambia time yenye mtatayarisha watoto mkam na wao, na watu wa church tutawaambia time yenye tunakam mkuwe ready na kusikuwe na watu kwa barabara wenye hata nini. Although tuliona place tulikuwa tunaenda kufanyia nini Thanksgiving, tungeenda kama tujamfold, obvious apatane na watu, kuna watu wangepatana na wao washindwe unafanya nini huku. So tuli blindfold, Paul alimfunga macho, alafu wakakuja na yeye. Sasa tulikuwa tunaongea, nikamwambia penye tuko kuna place tulimeet, nikamwambia sasa muongoze, tuka nini, and then kufika ilikuwa church. Kufika church,
She was not even sure where she was coming. And so we just unveiled her, and to her surprise, she's seeing her babies in church. It was a teary moment. It was teary, but not the normal, the painful tears, but they were tears of joy.
She cried. She cried. Alikuwa anachapa watu akiwaambianga, "Hadi wewe, hadi wewe, hadi wewe unaweza nificha."
Akaanza kunichapa kwa mabega. You knew and you ungeniambia. Sasa like mimi wakati ananipiga, mi nafurahia tu, nasema ndio hiyo sasa.
And let me tell you, it was full of people. Full like this.
Wa church members, family members, close friend, friends wa mbali na wa karibu, wote alitukuta huko.
I remember we sang, tuliimba sana tukizungukanga round, telling God thank you, this is your hand. Kama isingekuwa Mungu, Wambo angefika hapo.
And in attendance were pastors. Our local church is big, so we had like invited almost all the ladies in our local church. And I remember even the neighbors coming and peeping and wondering what was happening. So it was more of a thanksgiving, just thanking God for them. For me, the special moment was we've had wedding anniversaries for them, the first, second, third. We used to send them congratulatory messages. And I think, congratulations, this is your third year, this is your fourth, this is your fourth, fifth, this is your sixth. But this one, this was a different one because we were doing an anniversary with additional gifts, additional blessings. So it was a very special one. We even had a cake that had a double theme.
For the anniversary, for the wedding anniversary, and also for the Thanksgiving for the babies. It was such a beautiful moment for them.
So nilifurahi sana, it was a good day for us. Tulifurahia sana and it was a good surprise.
Tulienjoy pamoja na maboys walikuwa wanafikisha 4 months.
Kwa tumefurahi, maombi ilikuwa mengi, wimbo ilikuwa sawa.
This event was special because of the waiting season. That is what made it unique. So even people are coming to, they are coming to find out how has this couple waited? How did they manage? How did they pull through? And also it was special because very many, we've not had such a case in our church of a couple having triplets. So even people are coming to see for the first time to see three children. It was the first time people were seeing such a miracle in our church.
Tuliendelea na safari yetu ya kulea triplets, na kama kuna kitu ilitupea furaha na tukaona kuna kitu tulikuwa tuna miss, ni kukuwa tuna sana watoto wetu ambao tunaonyesha upendo, ambao tunaingia kwa nyumba tunawapata, kama sahii wanatuita mom, mom, daddy. Tunasikia vizuri sana. Tunashukuru Mungu sana. So tuliendelea na safari. The milestone, hakuna milestone yenye walichelewa ama wakapita, zote walipitia zote vizuri. Kukula wanakula vizuri. Strong boys up until 1 year. Sasa 1 year ndio tukaona hiyo 1 year haiwezi potelea hivyo. Tumekuwa tukifanya birthday za watoto wengine, tumekuwa tukihudhuria birthday za watoto wengine, na sasa ni birthday ya watoto wetu imefika ya 1 year, so we organized a birthday ambayo tuli involve wazazi wetu, friends, church. Pia kwa sababu hatungetoshea kwetu nyumbani, ilibidi tuipeleke kanisani na tuka invite friends na wakakuja.
This couple, they belong to the church. So for us, even for them just planning the birthday within our church, it was just a sign that they belong to this church. So we planned, the parents together with some of the friends planned a beautiful birthday for them. It was another glorious, beautiful occasion because most of the friends were there. I remember even seeing the great-grandmother. Great-grandmother attended the birthday, the grandmothers, the uncles, the aunties, many friends. And so it was also another beautiful afternoon. And I remember when the many people were also shocked. You could see a lot of shock in people's wondering, the 1 year is over, and just seeing the beautiful babies where they've grown. So it was also another Thanksgiving moment for us. And even I remember the Reverend giving out the word, even encouraging the couple that the children are going to grow and progress even in the Lord. And so we also had a beautiful cake for the children, and also gifts, and also dancing, and also ululation. We were just happy.
And it was a very beautiful day. Kuona hao watoto wakifikisha mwaka moja, watu wengi sana walikuja. Wengi wengi, hata wengine tulikuwa tumeinvite. Na watoto ulikuwa unasikia wengine, oh, okay, obvious hauwezi kumbuka kuita watu wote, unapatanga sometimes hata unasahau. But unapata mtu alisikia tu watoto wa Mary wamefikisha 1 year na wako na Thanksgiving church, wanafanyiwa birthday ya kwanza huko church. So kila mtu alikuwa anasikia anataka kukaa, anataka kukaa kuwaona, anataka kuja kucelebrate na wao. Tulifurahia sana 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 gifts zenye hao watoto walipata, gifts za ajabu, upendo ulikuwa wa ajabu sana wenye wao watoto walionyeshwa. Watoto pia, watoto walifurahi sana sana. Watoto wengi walikuwa wametoka outside, hata wengine hatuwajui, but walikuwa wanataka wanasikia kuna birthday ya triplets, wanakuja, wanataka tu kukuja kuona hawa triplets. And tulikuwa na time nzuri sana, hadi wazazi kama wame attend. Unapatanga mara mingi tuki have those birthdays hatu involve wazazi, hawakuji juu wako ushago, but this one tuliita hadi wazazi wakuje to celebrate na wao, tukishukuru Mungu pamoja. Mary walikuwa wanafeel wakiwa na Paul, still bado hawajashukuru Mungu na wale watu wenye walisimama na wao kwa hizo miaka 7, kwa hiyo miezi yenye walibeba hiyo pregnancy, kwa hiyo journey ya kulea hao watoto 12 months, walikuwa wanataka kuona wameinvolve hao watu kwa hiyo Thanksgiving.
At 1 year, There was this birthday that was very well organized. It had a lot of people. And then you see, yani, it has been a testimony throughout, and people have seen the wonders of God.
And I was so humbled, I was so honored to MC these children. These children wamekuwa tu baraka kwangu. Kukiwa na occasion ni mimi MC wao. So this day for me, it was a very big day. It was a day to tell God thank you for his grace. Surely the grace of God ilikuwa very sufficient. Na tulifurahia sana na nilienjoy sana sana, keki ilikuwa mzuri sana.
We were so happy. And to me, I could, ni lazima I pay back the panty that Paul brought for my girl. I had to buy for to underwears for the boys. We were so happy. We were very excited.
Tulikuwa na siku mzuri sana ya kushukuru Mungu, kuambia Mungu ni asante for that one year. Haijakuwa rahisi, lakini imekuwa rahisi with God, kwa sababu Mungu ametupea grace, grace ambayo sio ya kawaida. Hakuna hata siku moja tushasikia ati watoto wanatuchokesha ama wanatubother. Hata wakisumbua kama saa hizi tunafurahia, tunajua hii ni baraka na tumekuwa tukitarajia kwa miaka mingi, and we thank God so much for them, kwa sababu hata kama ni kupata watoto in those 7 years hatungekuwa na watoto watatu, labda tungekuwa na moja ama wawili, lakini Mungu alikuja akatulipa triple blessings na tunamshukuru sana. The birthday ilikuwa mzuri. Watu walihudhuria venye tulikuwa tumeinvite, hata wengine tulikuwa tumeinvite, majirani walikuja pia wenye watu walikuja, tulisherehekea, tukashukuru Mungu, tukapewa gifts.
Tulikula.
Watu hawajaichoka na kutupea gift. In fact tulikuwa tunaona kama tunachokesha watu because tumekuwa na events mingi, so tuliwa invite na wakakuja, and kuna hiyo dedication ya church. Now after 3 months we took our boys kwa church, na pia hata hiyo siku tulikuwa na wazazi wetu na pia our friends, sisters, brothers, tulikuwa tumeinvite wakuje pia watupeleke kwa church, tupeleke watoto wakadedicatiwe.
And everybody in the church was waiting to see these beautiful baby boys. And the moment the children were brought to the church, the church members were very happy and they organized themselves to receive the children. And I recall that there was even dancing and singing so that we can welcome these children. After which even the family members, they came in front and we blessed the children. This after we had the Holy Communion service, and then we did the dedication service. Everybody was happy. And it was a testimony that whenever people keep on waiting God, surely God is going to see them through.
Tunashukuru Mungu. For me, venye tulikuwa tu hapo watoto wakidedicatiwa, nilimwaga tu machozi ya furaha na nikaambia Mungu, every time mama wakitokea hapo mbele kudedicate watoto wao, ilikuwa inani hurt sana kuona mimi nimekaa, nimengoja hiyo siku, nimeuliza Mungu maswali mingi, nitaifika siku gani nione ati naleta mtoto wangu kanisani ati anadedicatiwa. But Mungu alifanya hiyo siku ifike. It happened. It was in our time sasa ya kupeleka watoto wetu kanisani wakadedicatiwe, and we thank God so much.
From the story that you have already shared about Mary and Paul, there are some fascinating things that we can maybe bring across that are very, very important, and especially to the believers. Number one is that waiting God is not in vain. And the thing that I would like to put across is that when you are waiting upon God, you should not be idle. You should be doing something. And this is something that I've already noticed with Paul and Mary. They kept on serving God as they were waiting for God to give them a miracle. In addition to that, they were very good in giving. And I would like to urge all the viewers and the listeners, as they are waiting upon God, it is good for them to give to the work of God. Because the moment you are giving, you are just going to receive something after that, because there is the grace of receiving after giving. And surely with Mary and Paul, they received. So whoever is having a challenge of a kind, Be flexible. Wait upon God, and God is going to see you through.
And we thank God, na hii ni kuonyesha ya kwamba hakuna jambo Mungu hawezi, hakuna kitu impossible kwa God. He is able. Even mtu mwenye ako hapo nje, kuna kitu unagojea, si watoto peke yake, kuna vitu nyingi unaweza kuwa ukigojea. Amini Mungu ya kwamba when time comes itakuwa perfect kwake.
What I have learned out of this is that when God has an investment in you, He will crush you before He makes you the person that He wants you to be. Mary was crushed, Paul was crushed. They felt like God had left them, like Hannah. And one day God came and He put a smile on them. So somebody out there, you have lost hope. You feel like there is nothing to live for. You are like Mary, you are like Paul, you are like Hannah. Just hold on to God. Whenever we need Him, He will come through for us. So let us just wait upon Him. And when things get rough, let us strive to seek Him and walk with Him. And whatever He has destined for us, whatever He has put on our path, it will surely come to pass. Mary didn't have a child. Now she has three. She is even more ahead of me. That's the God, the kind of God that we serve.
That journey has taught me a lot because yani ilifika place nikasema enyewe there is nothing that God will never do for me. He will do anything that I would need from him. Because I used to tell myself, ile siku Mungu utafanyia, si ati sikuwa najua kuna Mungu, ile siku Mungu utafanyia Wambo hivyo, yani utampea watoto. Aki yenyewe hakuna kitu sitaikosa kuamini. Nitakuamini kwa kila kitu. Si ati sikuwa naamini Mungu, lakini hiyo ilifanya nijue I can do all things through Christ who strengthens me.
History ya Wambu na Paul, na hope imekuinspire, umelearn a lot. Most of all, mi nimelearn about keep on moving no matter what, having faith no matter what. Hata kama kunaonekana ni kama hakuna hope, having faith and having hope. Na the other thing, venye Wambu na Paul walikuwa wanaserve Mungu, we saw them serving God diligently with all their heart, no matter their situation. Even us, hata kama tunapitia hard times, let us continue serving God and loving God without absentia.
And after that, nilikuja kusoma mambo mengi sana, ambapo hata wewe ambao uko hapo ningetaka hata usome ya kwamba kuvumilia kuna matunda katika maisha yetu. Never judge about yourself, ama ujitabirie useme ya kwamba kwa sababu mambo imeenda hivi na hivi hautafaulu. In life unataka ujitabirie mambo mema, and because you are going something that inakuhurt, it doesn't mean that ati hiyo kitu itaishi milele na milele. Na ukitenda mazuri kwa watu wengine, naye Mungu on the other hand atakufanyia mambo mazuri. But kama utakuwa na roho ya wivu, that direct inaonyesha ya kwamba baraka za Mungu zimekuondokea. So like a sample of Paul na Wambu walionyeshana upendo mkubwa sana kwa watoto, kwa mama wenzao, na hawakuwa na wivu. And direct Mungu akaona ya kwamba wivu, kwa sababu hawakuwa na wivu na walikuwa na upendo, hata mimi nitawabariki na watoto. And that's why hawakubarikiwa na mtoto mmoja, walibarikiwa na watoto kwa sababu walionyeshana upendo kwa watu wengine.
Baraka za Mungu hazina huzuni. Sisi ndio huwa tunaona ni kama yeye ana strive, lakini yeye anakuanga sawa. Kuhudumia watoto watatu najua sio mchezo, lakini Mungu anamuwezeshanga, anakuanga sawa kuwatunza, kufanya kila kitu kwake. Na kwa sababu baraka za Mungu hazina huzuni, yeye hanaga huzuni ama huwa ha complain eti kazi ni mingi, kuangalia three boys is not a joke, siwezi, ama niwape mmoja muangalie. Yeye hakuangi hivyo, anakuanga sawa kuangalia, na we thank God. Yeye anakuanga anafurahianga kila wakati, each and every minute yeye anakuanga amefurahia na anafurahia hiyo baraka.
Siku hii ya leo nashukuru Mungu kwa kunifanya baba triplet after miaka 7, na ningetaka sababu ya kupeana hii story yangu ni kupea mtu mwenye hana tumaini, kumwambia kwamba Mungu anaweza badilisha kila kitu. Sababu kwa miaka 7 tulikuwa kwa giza, tulikuwa tumeona ni kama wakati mwingine tunafika mwisho, lakini Mungu alikuwa anatuhakikishia kwamba bado ako na ako na nguvu. Kwa hivyo we kama uko hapo, we ni mwanaume na kuna changamoto unapitia, ama we ni mwanamke kuna changamoto unapitia mkiwa kama familia, hata si lazima ikuwe familia. Jua tu ya kwamba Mungu huwa anabadilisha kila jambo na kila hali. Na nawashukuru, nashukuru kila mtu mwenye walitusaidia kutupea hope, kutu encourage, kutusaidia na fedha zenu na pia mawaidha. Nawashukuru sana na naomba Mungu aweze kuwasaidia na kila kitu ambacho mnahitaji.
We hope our story will give you hope and above all to trust in God na kujua ya kwamba nothing is too hard for our God. He is able to do exceedingly abundantly above all we can ask or even think, because like for us hatukudhania Mungu anaweza tupia watoto watatu. We thought Mungu atatupia mtoto mmoja, but alitusurprise na watoto watatu. The same way he's able to surprise you. It doesn't matter the situation that you are going through. Jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, anaweza yote. Yeye husikia maombi na anajibu. Mtumainie, umtumikie na uendelee kuomba. Na we thank everyone mwenye amekuwa pamoja na sisi, our friends, our parents, our siblings, both sides, wherever you are, may God bless you. Anybody mwenye ali intervene katika maisha yetu during that time, tunawashukuru sana. Tunaweza shindwa kuwataja na majina, but the moment umewatch this video, jua ya kwamba tunakutambua sana na tunajua ya kwamba hata wewe whatever you are going through, kwa sababu ya kusimama na sisi, hata wewe you will not be the same again. Lazima Mungu atakubariki na atakuonekania.
Na kama uko hapo na hujai watch channel yetu, tunajiita Palma Triplet. Unaweza enda hapo usubscribe, ulike na ushare, na Mungu atakubariki.
Our channel will be all about giving hope to anybody mwenye anasikia ako chini, ako kwa any situation ambayo ako hopeless. Tutakuwa tunaleta many things Mungu akitusaidia ya ku encourage, na pia we will be sharing our triplets journey venye wanaendelea, ili muone ya kwamba kuna Mungu ambaye hakuna jambo ambayo anashindwa. He is able to do everything. For more contents, remember to subscribe to our YouTube channel, Palma Triplets. Subscribe, like, share, and leave your comment. This video was produced by our producer and our director, Evans Muoka. For professional broadcasting and event coverage, get their contact in the description below. See you in the next video.
Cheers.
And for more interesting stories and helpful journey life, you do what?
Subscribe, like, and don't forget to leave a comment.
Yay!
Please remember to subscribe this channel, Palma Triplets. Like, comment, and share.